Ikiwa bado shamra shamra zinaendelea na mwaka haujapinduka, hii ni raundi ya pili tena kwa Diamond Platnumz kuweza basi kuwania na kuweza basi kuisogelea katika nchi tena ya Kenya. Hii ni namba nyingine tena kwa sababu Diamond Platnumz ile kipindi cha mwanzo alikuwepo na Zuchu siku aliyokuwa anaenda Kenya akiwa amekodisha private jet na gari zake mbili. Sasa utapata majibu chanya kwamba kwa hivi sasa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye ana fedha nyingi sana, anakodisha private jet kwa ajili yake mwenyewe binafsi na kwa ajili ya kwenda kusafiri mpaka hapo katika nchi ya Kenya, ambayo basi itambulike kwamba mpaka kwa hivi sasa ni mmoja kati ya mtu ambaye atakuwepo katika moja kati ya pati ambayo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram. Pati hiyo hii ni moja kati ya pati ya Zuchu kwa ajili ya uzinduzi wa albamu yake. Sijui kwa nini ameamua kufanya hivi, lakini siku ya leo ameamua kufika katika nchi ya Kenya. Ameandika kwamba Mombasa, Kenya for the couple minutes then Dar es Salaam official Zuchu album party tonight. Itambulike kwamba Zuchu ameshaachia albamu yake na hivi sasa imeshatoka kwa njia usiku wa jana na mpaka kwa hivi sasa iko katika platform tofauti tofauti, na ipo wazi kwamba Zuchu katika lebo ya WCB ni moja kati ya mwanadada ambaye anawekeza sana muda wake mwingi kupromote mambo yake binafsi, lakini pia mambo kwa ajili ya lebo. Iko wazi kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya mpenzi wake ambaye anampa moyo na anampa nguvu na anampa uwepo mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile ambacho anakifanya mwanamke huyu basi kinakuwa na maendeleo katika lebo ya WCB. Na nisikufiche kwa sasa kunakuwa kuna gangs tofauti tofauti pale kwa Zuchu. Kuna gang moja inaitwa Good People Gang na Mbosso Khan, sasa hivi kuna Kani FC na ipo wazi wako wengi ambao watakuwa wanajiuliza maswali mengi, na nimeshawekea video fupi inayohusiana na hizo gang. Yani inawezekana kwamba wana plani ya kufungua lebo nyingine tofauti na hizi kwa lengo la kukuza mziki wa Tanzania. Bye bye for now.